Kuna Wakristo wengi leo unakuta mtu alipokuwa anaumwa mgonjwa hawakumjali, alipokuwa mgonjwa hawakumpatia huduma, yuko hospitalini hawamjali, hawampatii huduma. Mgonjwa anahangaika hospitali, lakini alipokufa tu makamera, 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 maiti inawekwa moto wale, wanaanza kusema nini? Sale kwanza. Hiyo ni ibada ya sanamu machoni pa Mungu. Mtu akifariki tayari hapo wanaanza kupanga jeneza la milioni 1. Hiyo ni ibada ya sanamu, ndicho ambacho kinaongelewa. Lakini kama endapo mgonjwa ulimjali, kumfanyia mambo hayo sio dhambi mbele za Mungu, sio dhambi mbele za Mungu. Kama ulionyesha jitihada kuhudumia mgonjwa wa hospitali hata sasa amefariki, sasa basi mzike kwa namna gani? Sasa kwa ufahari, hapa hakuna shida yoyote. Lakini leo ibada ya sanamu ipo, wagonjwa hawajaliwi. Watu leo wanajali maiti kuliko mgonjwa. Ndio maana leo naona vikundi vingi, vikundi vingi vya kina mama leo ninavyoviona ni vya kufa na kuzikana. Nyie mmerogwa na nani? Kabisa unakuta mtu wa Mungu anakwenda mbinguni, mtu wa Mungu anakwenda mbinguni, mtu mwenye akili, ana akili na maarifa, amejiunga kwenye kikundi eti cha kufa na kuzikwa. Kweli. Kwa hiyo sasa wewe manake kwanza manake nini? Kwa unasubiri ufe ili uzikwe. Yaani hakuna mtu ambaye amejiunga kwenye kikundi cha maendeleo. Kama unajua sisi kikundi chetu nitakuwezeshana. Mtu akiwa basi ajiweze, tunampatia mtaji, tunamchangia. Kama uko mahali hapa, mtu wa Mungu unayekwenda mbinguni, umejiunga kwenye kikundi cha kufa na kuzikana, ondoka asubuhi kwa jina la Yesu kwenye kikundi hicho. Haikufai. Alafu sasa waga hawafi sasa. Hawafai sasa, alafu nikwambie. Watu wa hivi. Nishawahi kuona mtu hapa hivi, mwingine analalamika, tunawachangia wao tu, tunawachangia kwa hiyo wewe unataka ufiwe. Tunawachangia wao tu, tunawachangia wao tu, mimi toka waingia labda hujanichangia. Utaratibu wa hapo kuchangiwa mpaka ufiwe, umefiwa. Analalamika tu. Mambo ya ajabu sana mambo kama haya.